Ajabu kweli. Yaani mimi nanunua tindikali bwana, yupo yeye. Alafu kule ananunua samaki, yeye ndo anauza samaki.
Hapo mimi ndo niliposhangaa zaidi, kwa sababu tu kule kule, yani twaja dukani twanunua mambo yetu kwa siri.
Alafu
Ah, kwa kweli mtihani huu.
lakini hivi hata kama mwanga, mbona wanga hako vile? Hata kama sawa ni mchawi mwanga, wanga hawezi kujigawa vile. Yule ana maajabu gani ambayo kwa sisi hatuyajui?
Sikiliza Binjaduri, yule kama si mchawi itakuwa bilisi.
Bilisi. Lakini hana dalili za bilisi. Yaani zile dalili ambazo kwa zimetajwa kwenye Qurani, hadithi kwamba bilisi uko hivi, yule hana. Au Masihi Dajjal. Hana Masihi Dajjal na haiko vile.
Mimi naona yule mtuta simuelewe, tumweke fungu gani?
Lakini sikiliza. Mimi kila siku ni mzee wa mbinu mpya. Mimi ni mzee wa mbinu mpya.
Baba sikilingojea kwanza nikukate kauli kwa sababu wajua tushapitisha mbinu nyingi hivyo.
Sururu mchumba tu vule. Mara nyingi Sururu, mara nyingi hata dawa unaweza ukatumia mwarobaini usipone, ukatumia siji mkunazi usipone, mara unakuja unaambiwa mtu anatokea mtu anakwambia siji chukua dagaa lipike juisi, ukatumia juisi ya dagaa usipone, baba ukaja ukapona kwa biskuti.
Na hey. Pamoja na hivyo babu, kwa mbinu zako wewe ulizokushazipitisha huko nyuma, babu tutakuja kuwa na sie kwa sie.
Ule mchumba tu. Wacha leo nishuriane na mdogo wangu, lakini yule Sururu yule nakuja na maazimio mapya.
Basi mimi ndo mwenzangu, sawa, utakalo lipanga lolote tuwe pamoja.
Usijali Sururu, niache nikafikiri. Ehe. Wewe usijali Sururu. Kwa hilo tu.
Basi tulia we, mimi nipo nyumbani,
Wewe si upo nyumbani sasa hivi? Basi mimi naenda kuonana na mdogo wangu kidogo, nitakuja kwambia.
tuko pamoja.
Jioni Sururu nakuja hapa inshallah.
We njo zako kwa mashauri yetu pamoja.
Basi poa, hamna shida.
Haya, poa poa poa.
Paka tindikali ozae.
Ndio hapo naposhangaa mie babu.
Ah, vile hatari.
Ah, tuko pamoja.
Basi Sururu. Okay sawa.
Haya, sawa, poa poa.
Kibadi. Kibadi. We Kibadi we. Nje mdogo wangu.
Vipi mpige kelele muda wote, yani mchana wote jua kali nini afu kelele kibao vipi?
Kaa hapa.
Kae kuna nini?
Sasa mdogo wangu, mimi kuja huku Pemba sija kutembea.
Aha. Ndio.
Ila tu mdogo wangu, mimi kama dadako tumetoka tumbo moja na kuomba
Najua kama tumetoka tumbo moja, hatujatoka kwa chupa, au sio? Eh, ongea.
sasa kama tumetoka tumbo moja na kuomba achana na kijana maajabu. Wewe na Kasifu. Kwa sababu nakwambia vipi?
Vipi? Aha.
Nakwambia achana na kijana maajabu na Kasifu. Kwa sababu nasikia tangu niko Unguja nasikia unapambana na kijana wa nani maajabu. Kijana maajabu ndo mdogo wangu humwezi. Atakuja kuwa ni
Sikiliza, sikia sister. Mimi ni mwanaume, au sio? Huwezi kunipangia kwamba sipambane na kijana wa maajabu, au sio? Au niachane na Kasefu. Ukiangalia yule ni mwanaume, au sio? Mimi mwenyewe ni mwanaume pia vile vile, ushaona? Alafu ukiangalia ni mtoto wa kike tu. Ushaona? Kwa hiyo huwezi kunipangia mimi sijui achana na kijana wa maajabu sijui nini. Ni mtoto wa kike tu, alafu ukiangalia ni mchumba tu mrembo, ushaona nini? Ushaona? Mimi siwezi nikakufuata wewe.
kwa hiyo mimi
Kwa lazima nifuate wewe, ukiangalia ni bro, wewe ni sister.
kwa hiyo utakajifanya mkaidi eh?
Ah, so kaidi, tatizo ndio nataka kunipelekesha. Ukiangalia tayari kisio kisharibika hicho, ushaona?
Sasa usikupelekeshi nakwambia tu uachane na kijana maajabu. Mimi
Mimi siwezi kumwacha bro afu nikakufuata wewe. Ukiangalia wewe ni mrembo afu nini? Ushaona? Mimi siwezi nikakufuata wewe.
nakwambia achana na kijana maajabu. Kijana maajabu humuwezi kusimwendekeze Kasefu. Wewe mdogo tu kwangu mie. Kwa hiyo achana na kijana maajabu.
Kwa hiyo unaweza kunifanya nini wewe?
Na chochote naweza kukufanya.
Au so?
Ndio.
Sikia.
Tena ukifanya masara yako kwenye nyumba utahama huko.
Wewe ni ame humu, hii umejenga wewe tani ame mimi.
Japo sijajenga mie, mimi na utahama, ukitaka kutaka utahama.
Sikiliza, wewe huwezi kunifukuza mimi. Kwa sababu mimi nina mpango wa kufukuza wewe.
Wavuta bangi?
Kwa sababu mimi sipati kuvuta stimu zangu humu ndani, ushaona?
Kwa hiyo unavuta bangi eh?
Sasa unashangaa.
Basi utahama huko. Bangi zako kavute huko huko.
Mimi siwezi kuhama bwana. Pisha bwana.
Nakwambia vipi, achana na kijana maajabu.
Ah, siwezi kuachana naye mimi bwana. Ah.
Wewe unavuta bangi ni?
Sasa unashangaa.
Achana na kijana maajabu nakwambia.
Ah, mimi siwezi kuachana naye bwana.
Achana na kijana maajabu. Kwa hiyo unajifanya mdogo.
Hivi unajua sister wazungu wanazungua.
Ah, yule mtoto yule tokea nimpe mume ananipanda kichwani. Mimi mwenyewe sikanijia. Eti oh, bro sijui unazungumza na kijana maajabu, kijana maajabu atakuweni.
Imetokea lini nkole na kijana yule?
Ati mimi pale ananiita sijui usifuate na Kasefu afu unasikia unapambana na kijana maajabu sijui nini. Naambia sikiliza wewe.
Mdogo wangu asije akakutia maneno.
Mwezi kunipeleka.
Sawa? Wewe uniangale mimi.
Hivi Kasefu unichukuliaje mimi?
Mimi nakuamini babu, nakuamini.
Ah, sasa mimi atanipelekeshaje mchumba kama yule?
Yule mtoto wa kuua.
Ndo hao hapo. Waue bora watoke hapa. Sitaki hata kuwaona.
Sisi sio. Ah, nani?
Anaja siri gani yule?
Anakuita? Ah, wewe.
Yule. Hivi hapa kwanza.
Kwa uongo hivi. Sema mwanangu.
Vipi vya kuchoma?
Ah, nimekuchoma mwanangu, lakini haya acha tu.
Ndio tushalitongonyoa.
Akatushalitonkonyoa bwana, tulikuwa tumwachie. Alafu yule mdogo wetu yule, mavi yule.
Ndio kataonesha unyangi ndio yule.
Ah, yule ndambia makofi.
Karibuni vijana, vijana karibuni, karibuni.
Ah, akayupo.
Chafua Bo, nachafua nguo zangu tu.
Nenda nyumbani, rudi home, rudi home. Wewe turudi home kwanza tukapange. Wewe njoo, njoo, njoo. Kibadi, kibadi, kibadi. Choche kibadi. Kaa kitako baba, kaa, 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 kaa mwanangu, kaa, tushalitorongonyoa. Alafu ile mdogo wetu mavi. Ah! Mwanangu tuna dada pale. Au tuna mitihani.
Kwa mimi nikirudi home na nikirudi home hicho kinachofanyia mimi sijui tena nifanye nini yani. Ah.
Yule kataka vita na mimi. Haiwezekana, namwambia jamaa maajabu atuue sisi. Atuue. Hii kaza wapi yule?
Yule lazima nifanye unyangi ndio.
Mama! We, vipi rafiki yangu?
Vipi na vipi?
Wewe unataka tuue bwana? Ndio nikutujia kwa nyuma alafu hapo tulipoonyesha vuruga.
Vipi babu, unatujua tulipo unakuja kuja tu.
Ona tujua tulivyovuruga sasa hivi. Ah.
Siwajui mulipo, ndio maana nikawagusa bwana.
Kila
Sasa si uliko vitembele tu salamu.
Kuna nini? Kuna nini labda?
Ah, acha hizo bwana.
kuja kitaratibu bwana.
Kuna nini?
Ah.
Kuna nini vipi? Wewe ni tulivu hivi.
Kuna nini?
Wewe kawaida yetu kutuona tumedata hivi.
Ah, pamoja na yote, hebu nisikilizeni.
Babu sikiliza, samahani.
Wewe bora ongea tu, acha mimi nyamaze tu.
Alo ile kijana maajabu yule. Kazidi kacharuka. Alafu kuna mdogo wetu kaja katwambia mimi na mdogo wangu yuko kama tusipambane naye yule kijana maajabu, lakini haiwezekani. Sasa kaenda kumwambia kama atuue. Huko tuliko bondeni atufukuza, anatutafuta sisi atuue. Yaani hapa tulipo. Na hapo ulipo tugusa hapo nyuma. Tulijua ndio yeye ataka kutuua.
Au kaungana naye yule.
Usije watu kwa kuja kwa mikono ya nyuma hivyo mwanangu.
Mimi simuelewi ana ujasiri gani au kaungana naye yule.
Ah, kijana maajabu yupi?
Yule kijana leo shuka kutoka mbinguni, si kutoka wapi yule?
Ah, au tatizo lenu nyewe mna fikra potofu nyote. Yule sio kijana maajabu, yule ni mtu ambaye kwa anaenda na wakati. Tayari yule manake tunaweza tukasema kwamba ni time traveler. Wakati wake uko mbele huko, bado haujafika. Nyewe tatizo fikra zenu tu sizo, fikra finyu hizo.
Wewe unamuelewa huyo?
Mimi naona simuelewi, unaona analeta utoporo tu naona.
Lazima msinielewe, lakini hivyo ndio ilivyo.
Mimi naona vumbi tu hapa. Wewe unasema naona vumbi tu.
Yule si mtu wa maajabu, yule ni binadamu kama sisi, ni mtu wa kawaida tu yule.
Wewe tizama, haja kufika. Tumekwenda tumeruka mlimani, tunaanguka chini, hapana mtu. Tunakaa tunaona yupo chini kalala, katokea wapi kama si mwanga yule?
Ndiyo, sio mwanga bule, ni kijana wa kawaida tu, lakini nyenye tatizo hamumwelewi, hamumwelewi, hamumwelewi.
Katokea wapi chini kabisa hayupo. Ah, haja kujamisha wetu. Hata sururu na ilikuwa mwanzo anakataa kama alivyo kikataa yeye.
Mimi naona anaongea ngenga tu
Naona mnani.
Baba,
yule.
Ah, ipo siku mtaelewa bwana, baadaye.
Ah. Wewe unaongea ngenga tu mwanangu.
wewe haja kufika, haja kufanya kitu. Atakupindisha miguu hiyo.
Ah.
Wewe mtetee tu, siku aje kuchanye mavi hayo.
Oe, na sikuja kuta pamoja zitaruka panga mwanangu.
Sasa tunafanyaje? Achana nayo yule. Tunafanyaje?
Sikiliza. Wewe cha kufanya sasa hivi kama nini? Kuna kijana fulani bwana mdogo fulani tu kama hivi mimi au yeye kanizidi kidogo tu hivi. Yule mshikaji ana sifa kwamba kachua mikoba na babu yake. Ushaona? Kwa kama nini? Ushauri wangu mimi tumfuate.
Ana mikoba gani?
Ana mikoba ni kwamba ana wale uche fulani hivi. Kifupi anao kwa sababu baba yake alikuwa ndo gwiji hapa kijijini.
Na nani huyu? Mbona kama vijana wote tunawajua nani?
Kijana yenyewe mgeni mgeni hivi alikuwa hayupo sana, kalelewa huko sehemu za
Anaweza miakarama?
Kwa sababu yule dawa ya moto ni moto, apate mchawi kama yeye.
Sasa unadhani hizo dawa za kuibaiba mimi sikamatwe naenda kuchukua wapi?
Sikiliza, twende zetu.
Twende zetu.
Lakini tumpitie Sururu.
Au sio?
Tupitie Sururu.
Fresh. Ndio nyumba yake ndio hii hapa.
Hii hapa sio?
Aha.
Mhodisha sasa unasema unamjua vizuri wewe.
Baba. Lakini pengine kweli kwa sababu angalia maandishi hayo.
Wa sniper.
Zindiko hilo. Hilo zindiko.
Karibuni. Vipi?
Babu, shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama.
Habari zaidi.
Safi.
Wasikia.
Tulia mkono vipi? Vijana wapi?
Sisi hapa hapa mtaani.
Sikiliza, mimi ndo hunisomi. Mimi ndo kibadi yule maskani pale.
Wewe. Ah. Na mwelezeni shida zenu vijana.
Sasa sisi, samahani kidogo.
Bila samahani.
Kuna mtu hapa mtaani anatusumbua, tunataka kidogo tuzungumze. Tumesikia kidogo wewe una makarama.
Kwa hiyo kiufupi mna shida na mimi.
Ehe, tuna shida na wewe. Tunakuomba lakini samahani, najua una pirika zako.
Sawa, hamna tatizo. Nisubirini pale.
Nakuomba kwa vile
Tumsubiri pale sisi. Basi sasa asante.
Asante, hamna tatizo.
Tutafanikiwa kweli manake mwanangu tushapambana naye kijana.
Jamaa yuko vizuri bwana.
Pengine hapa mambo yako.
Alafu si mtoto kijana tu mdogo naona.
Yuko vizuri nakwambia nini?
Mbona unafunguka?
Vipi?
Mbona unafunguka mlango hatumuoni mwenyewe?
Sasa yuko wapi yeye?
Hapa mwanangu tutafanikiwa kwa maandishi yalo langoni.
Ukisikia kigugumizi kimeandikwa ndo kile.
Vijana vipi, kaeni kitako, mbona mmesimama? Sasa mna shida mimi?
Aka.
Sasa mbona mmesimama? Vipi mnashangaa nini?
Kumbe ushafika?
Mimi nipo kitambo hapa.
Unatuja kuona ukitoka.
Ah, hamkuona lango pale?
Niambia jamaa
Nini kijana? Naam.
Salamu alaykum.
Kwanza twashangaa ule lango naona funguliwa hatuoni twakitoka.
Sasa mimi nimepita pale ndo hamjaniona.
Baba mpe.
Naam, elezeni shida zenu.
mpe.
Kwanza na maajabu kweli, naona makarama yapo.
So, ondoa wasiwasi wako.
Haya huoni mwanangu, mlango ufunguliwa kule hatuamona kutoka, tunamwona kashaka kitako hapa.
Hii pengine labda anatumia 6G, pengine anaweza hata na mimi naweza.
Sikiliza kijana, nikutoa wasiwasi. Huyo mtu aliyewafuata kuelezea kuhusu mimi hajadanganya. Unajua sisi hizi kazi hatufanyi kwa kujifaharisha. Umeelewa?
Baba mwagie huyu kiumbe, huyu kiumbe.
Eleza shida zako. Mimi nataka nikugeuze wewe mtoto wa kike.
Ah.
Yeah.
Je, au nikugeuze wewe?
Mtoto wa kike. Oya, mimi mtoto wa kike
Eh.
Bora huyu ndogo.
Huyu.
Sikilize jamani,
Ah, basi sikilizeni,
Sikiliza.
Ehe,
sikilizeni,
mambo
ehe.
sikilizeni.
ya kubadilishana jinsia.
Sikilizeni. Ah, sikilizeni mimi niwaambie kitu kimoja.
Ehe.
Huyu sio kaka yenu. Ona ni yenu.
Oya mwanangu vipi sasa? Nataka
Basi mimi nataka nigeuze nazi huyo ndiye akakuwa wewe.
nazi, maana Sururu. Baadaye babu.
Ah, ondoeni hofu.
Ngojea kwanza.
Sikiliza, subiri.
Nazi.
Ondosheni hofu. Toani hofu, toani hofu.
Sikiliza. Tunkuja ya zinga mpaka tuyapate.
Sikilizeni. Baba, nataka nimchukue mtoto hapa,
Naam.
Ehe.
utugeuze japo kondoo.
Japo basi yatosha.
Hilo tatizo dogo kwangu mimi.
Hebu subiri nitafute mtoto. Nakuja.
Wewe nenda.
Baba usikimbie mwanangu.
Nakuja. Dogo huyu hapa, dogo huyu hapa.
Hai.
Haya.
Huyo hapo.
Kwa hiyo nyie shida yenu nigeuze kondoo.
Ehe.
Geuze kondoo, wewe una makarama.
Hapa tutajua kwa vipi?
Tukuone, tukujue.
Sasa shida geuze kondoo.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu kimoja.
Ehe.
Je, kama nitaweza kumgeuza kondoo, mtanilipa kitu gani?
Utakacho, utakacho, utakacho.
Mbona hicho chocho nasema tu.
Lakini sikilizeni, mimi niko katika kazi yangu. Mimi nataka nifanye kile kitu kuwaaminisha. Kwa hiyo shida yako nigeuze kondoo.
Lakini arudi mtoto wangu.
Mpakate, alafu mfumbe macho.
Ni mpakati.
Ehe, mpakate.
Basi dogo njoo, dogo njoo. Dogo usiogope.
Kaka, usiogope, usiogope. Sisi tunataka kila siku tuadanganywa na pengine hapa pana usalama.
Haya. Hakikisheni nyote mumefumba macho. Nataka nioneshe maajabu yangu. Sio onyeshe shida yenu mtoto ageuke kondoo.
Kufumba macho sio shida. Kwa fumbeni macho.
Kwa vidole au kwa mikono eh?
Ha? Hata kama kwa mikono hivi hivi, lakini mujiaminishe kufumba macho.
Tufumbe, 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 tufumbe.
Tufumbe, tufumbe.
Sasa vijana, nataka niwakamilishie zoezi lenu.
Tupe, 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 tupe.
Sijui mna wasiwasi wa nini? Mimi nishamaliza mambo yangu, fungueni macho. Fungueni macho muone mambo yangu.
Mwanangu kondoo. Mwanangu yuko vizuri jamaa. Jamaa uko vizuri.
Sasa huyu kondoo mimi nina uwezo wa kumrejesha tena binadamu.
Supu hii.
Wewe supu mtoto wa watu, mtoto wa watu supu, hakuna kula hapa. Wacha kula.
Mimi nina uwezo wa kumrejesha tena kwa binadamu.
Mrejeshe babu, mrejeshe.
Bado hamjatosheka?
Mrejeshe.
Tayari, tayari nimeshakubali, nimeshakubali,
Eh?
Tushakuamini.
nimeshakubali.
Bado
Tushakuamini.
Mimi
babu.
Hamna supu mtoto wa watu mwanangu.
nishakukubali mpaka ule nazi utaogeuza mvumo, nishakukubali.
Haya basi.
Sikiliza, atazaa mwingine hii supu.
Sisi Hamna kula. Hamna kula.
Kijana, wacha tamaa, kijana, wacha tamaa.
Acha tamaa.
Tamaa mbaya kijana.
Rejeshe mtoto wa watu mbio.
Mrejeshe.
Sasa.
Babu, umemwona wapi mshikaji huyu?
Kuna zaidi gani?
Mimi nimeambia jamaa yuko vizuri.
Baba yuko vizuri kweli kijana huyu.
Vipi kijana, umenikubali?
Kumbe
Mie nishakukubali na kuanza leo lile dafu nitakuja nalo hapa uligeuze na ziwe napikia.
Basi hamna tatizo.
Huyu jamaa mwanangu, huyu dogo, wewe dogo.
Mrejesheni mtoto watu kwa mzazi wake.
Kwa wadogo tembea basi.
Nenda zako nyumbani kule.
Naam, nasikiliza shida zenu sasa.
Sasa baba, kuna kijana hapa mtaani anatusumbua.
Naam.
Alitoka sijui mbinguni, sijui alitoka wapi yule kijana.
Anasumbua kivipi yani?
Hatuna raha.
Kwa hiyo yenyewe shida yenu mfanye vipi?
Huyu kijana, sio nataka yule kijana afe, aondoke duniani au aondoke mwenyewe kwa hiari yake hapa kisiwani.
Au aondoke
Sisi tunataka umuoneshe unyangi ndo.
Hatumtaki.
Tukamilishe lengo letu, subirini nikajiandaa.
Hamna shida.
So kesi.
tena fanya.
Hamna shida.
Mimi naona nachelewa sasa.
Kwani kuona stahamilivu.
Hakuna tatizo lolote. Ndio wachawi wenye makarama so.
Baba lambo afunguliwa mwanangu.
Kijana sasa hivi anafika hapa.
Baba lambo mwanangu.
Mimi naambia jamaa yuko vizuri.
Kijana utakuta mikoba ile.
Sio wasiwasi. Unapochea unaweza babu.
Ulimpata wapi mwanangu yule kijana? Ulimwona wapi?
Kijana kaja juzi juzi, babake alikuwa ndio hivyo anakadika sana.
Mikoba.
Baba.
Nini?
Unga ushakia maji.
Vipi yule jana kaka yule?
Ashamuua.
Ya.
Baba unga usharoa.
Salamu alaykum. Oh.
Dogo kashakuja tuza baba. Menda chuo.
Si yule mganga wa watu yule kijana?
Kuja na ponwa.
Ashamuua yule. Acha jinga, acha jinga, acha jinga. Wewe. Nakuja leo. Wewe nakuja leo.
Jamii vipi? Ujinga tu.
Oya. Wa sister. Wa sister. Oya, hebu toka huku. Pita hivi hebu.
Matatizo gani?
Matatizo gani hujui unafanya sio? Sikiliza, usijifanye hujui ujue. Shona. Hebu kumbuka kumbukumbu, wewe kule ulikaa na nani kule? Wewe ulikuwa unapanga tuliwe sisi. Mtu ambaye kwa tunamuinda sisi anavuruga kijiji ili tumuue. Tumuue. Mtu kavuruga kijiji sisi tunamsaka tumuue. Alafu umeenda kukaa naye kule alafu unajifanya hujui na tatizo gani? Oya, sikiliza. Sasa kwanza leo una hamu ujue.
Sihami.
Una hamu ngami.
Sihami.
Oya, sikiliza kwanza leo una oya.
Kasefu.
Ndio mwish. Kasefu nani? Huyo Kasefu kwanza si oya. Kwanza Kasefu sisi tuko pamoja ushasikia.
Mimi nakwambia sihami.
Oya Kasefu we. Hebu njoo huku. Kwa yako nitaitoa, usitole sura mbaya mimi. Oya, asema nini wewe?
Anaambia dogo. Huyu mpaka sasa hivi hujamwaga mavi huyu.
Sikiliza, mimi nimesema atoke hapa.
Wewe umezingua kichizi.
Shona, mimi nimeamua atoke.
Hutoki?
Sitoki.
Oya, sikiliza. Kama nini nitolee virago vyake alafu asepe hapa.
Wewe unatakiwa hapo utoke kwa sababu wewe umezingua.
Hapo utoke.
Wewe utoke.
Oya.
Kwani nyumba yenu?
Oya, oya, sikiliza. Alafu usongee ujue nitakutoa mavi ujue.
Sikiliza, utatoka utoke.
Nyumba si yenu. Hiyo nyumba mnajenga nyie?
Oh, nitakutoa shingo ujue.
Hebu chukua mwanao.
Oya, sikiliza, ujue umeshapenda ujue.
Chukua mwanao.
Anayechukua mwanangu.
Sasa mambo si ndio hayo. Ingia ndani katika kunje.
Ah, watu wape kuvaa, kipita ndani utakupa kuvaa kusema.
Kakunje fasta ndani.
Nitalewa lakini wala kijana nitaanza kumtia maneno.
Wewe nenda, hizo ni ngonjera tu hizo.
Kwa nini? Ah.
Zingua rafiki yangu.
Ah.
Oya. Mpaka sasa hivi mwanangu mtoto mdogo anakuingia ngonjera mwanangu.
Unajua kwamba kijiji ndo tayari ndo alokiharibu ujue.
Mtoto mavi kweli, yani kenda kukaa naye yule jamaa, alafu kamvumbua wapi yule?
Umesema kitu
Alafu wasikia anamwambia tuue.
haitatuue.
Wakiendelea kubakiwa.
Unajua kama sisi hatukubali, bora tumtoe hapa ndani.
Tulia hame. Yaani leo leo anahama.
Unajua kijiji chote kakiharibu yeye. Kwa sababu mpaka yule mganga wetu tulompeleka kafeli. Na umemwona mganga yuko vizuri pale, lakini nashangaa vipi anafeli? Yeye ndo karibu.
Mejuzi alipokuja huyu, ananiambia sio nimekuja si kuja kuwaona, mimi nikajua huyu mbea kweli.
Shona.
Si kambwana nani kwa kama sisi tunadili na yule kijana wa maji hapo.
Wasikiza angeletobisha hapa mimi ningetoa shingo.
Wewe! Aya, toka faster. Ah, toka faster.
Haya sawa, ameenda zangu lakini mtanikumbusha meshi
Kwa fast basi.
Tukukumbuke vipi? Ah,
yani.
Wasikiliza hapo wewe usogea hapo ujue.
nani huyo? Mtoto nani wewe?
Mtanikumbuka
Hebu
Alafu wewe
tushakwambieni.
sepa.
dogo wewe. Wewe nani? Kibade, achana naye huyo mtoto.
Oya. Hakika mchumba tu unaweza kuzingua hapo mwanamke utusumbue sisi wanaume.
Wewe sikia mwanangu, huyu mtu sikiza akija na aje na passport.
Ah. Hakika hataki kuja tu mtu kiboya boya humu.
Mpaka zoezi letu liishe.
Ah. Kwa nini? Ah.
Kijinga tu hapa. Ndio yule mganga wako yule mwanangu kabebwa na kijana maajabu, sasa anampeleka wapi?
Yule ndo ule mganga.
Kamtoa wapi anampeleka wapi? Baba, msala unabeba kwa sababu yule kijana wewe ndio ulotupeleka. Na sasa kashageuza tondocho.
Msala nao mimi.
Anaenda kuliwa nyama.
Lakini sio kesi.
Tumfuate au?
Sikiliza, mimi kwa muda siwezi kumfuata. Shona. Kwa kama nini mimi acha nikatulie tu ndani. Maana leo akili imevurugwa tu yani. Ah, mimi sielewi. Sikiliza, weka mwana baki baki. Mimi naingia zangu ndani.
We habaki nani mwanangu hapa? Habaki mtu nje hapa. Yule apigwe, kampige. Apigwe tu ile.
Baba sikiliza. Leo nenda wewe.
Mwanangu wewe kidogo ndo mwenye kifua. Miangalia hivi ilivyo sasa tu
Babu nakwambia je, nenda.
Subiri mwanangu. Oya, ndachukua gongo lile, wachukua bema namua kabisa.
Nipiga mio, nipiga mio, nipiga mio, sepo, nipiga mio, tia, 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 tia. Mwache, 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 mwache. Mwana ni wamio, ni wamio, mwanamume wani wamio. Twende, twende, mwache, mwache. Twende, mwache, mwache, mwache.
Sururu. Pole sana. Pole sana. Vipi? Unaendeleaje sasa?
Sijambo kidogo. Sijambo kidogo.
Kwani hasa Sururu lilokusibwa sana ilikuwa ni kitu gani?
Rafiki yangu kilichonisibu. Mimi mwenyewe najihisi kama mtikisiko kuhusu yule kijana yule alipotutia mbio. Sawa.
Pale jana pale.
Nilipata mshtuko fulani hivi.
Kwa sababu mimi ndo nikaingia njia nyingine, wewe kumbe ulikwenda kuanguka kule.
Nilikwenda nikaanguka. Yaani pale tulipoachana nilikwenda mbio mpaka si kiasi changu.
Mimi ndo nimepiga simu leo asubuhi na rafiki yako Sururu kapata kitanda kalazwa.
Sasa nasema nije kwanza, nije nikuangalie. Pole sana bwana.
Sawa, mimi nipo kidogo hapa, sijajua daktari ataniruhusu lini.
Basi pole kwa sababu nimeambiwa nije mara moja tuko kwa sasa sikai.
Basi inshallah.
Nitakuja baadaye baada ya Ijumaa.
Haya, inshallah, hamna shida.
Pole sana, inshallah utapoa bwana.
Haya, inshallah, tuko pamoja inshallah.
Si dawa si ushapata?
Haya, inshallah, tunashukuru.
Basi pole sana, nitakuja baadaye Ijumaa inshallah.
Haya. Haya, inshallah. Haya.
Nikulete nini?
Japo juisi tu.
Japo jinsi. Basi sana kuja.
Haya, inshallah.
Sururu, Sururu, Sururu. Sururu. Dokta! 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 Dokta!
Kijana, umemtelekeza mwenzako hospitali.
Ndio. Ndio. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Naam.
Mazima.
Safi, karibu. Karibu. Asante. Halo. Assalamu alaikum. Safi. Subiri kidogo yenu, subiri niangalie kidogo. Subiri niangalie kidogo. Dakika moja tu. Imo ehe. Imo. Haya sasa. Inshallah. Haya. Naam kijana.
Sasa dokta bwana, shida yangu kubwa kwa sababu ni kesi nikimbilie huko katika kituo cha wanasaikolojia. Ni kwamba nimetoka hospitali kwa mwenzangu Sururu jana ile tulifukuzwa na kijana maajabu. Sasa mwenzangu yule Sururu akapata mshtuko. Sasa akaenda hospitali kapata kitanda. Mimi nimepigwa simu asubuhi niende, nimeenda kumwangalia. Sasa bahati mbaya kufika kule nasikia kelele, ni mwenzangu ananiita, naenda kumbe kijana maajabu ndio dokta. Sasa kwa kweli na mimi nikatoka mbio. Nafika mbele hivi kanijia niko vichakani, ananiambia kwamba wewe mbona umemkimbia mwenzako? Wakati kule nimemwacha yeye ni dokta na huku njiani nimekutana na yeye. Kwa hapa nilipo sijui niende wapi. Nasema labda kwa msaada nije katika ofisi zenu nyinyi wataalamu wa saikolojia, alau nipate akili yangu itulie. Dokta, kwa kweli mtihani. Mtihani, huyu kijana atakuua.
Sasa kijana, hebu tulia kwanza.
Naam.
Tulia, shusha pumzi.
Sawa.
Wajua tatizo lenu wanakijiji mnavyowaona, akili yenu imechanganyikiwa na huyu mtu. Na wakati huyu ni mtu wa kawaida tu.
Kwani
Hata nikikumbuka tukio la juzi tu hivi karibuni, nimekaa bondeni hivi nikaona mnanipitia mbio hivi. Najua, hebu sikiliza, mimi na kazi hapa, lakini hebu ingia humo ofisini humo. Mna mtu atakuwa ushauri zaidi.
Haya, sawa. Jipo sasa.
Yumo, ingia tu. Fika gonga hodi, gonga, utaitikiwa, utaingia.
Asante, shukrani sana.
Haya. Jamani.
Salamu alaykum. Mama!
Je, vipi?
Yupo yeye yule jamaa? Kijana
Twende, twende.
yupo yeye.
Hebu twende. Hebu njoo, njoo, njoo. Vipi huyu kijana uliwahi kumjamisha nini?
Kwani vipi? Maana kaja kijana hapa, kaja na wengi kaja tukatoka mbio.
Ah, naona nakuogopa. Hebu pita, pita, pita. Pita.
Ndio ndiye. Ndio huyo.
Mbona siye huyu?
Ndio ndiye.
Siye huyu. Huyu siye huyu.
Kwani vipi?
Ni kijana wangu huyu, huyu siye.
Kijana maajabu huyo humuoni wewe au?
Kijana wangu huyu. Huyu kijana huyu onyesha ana matatizo ya kisaikolojia huyu.
Sasa tufanye vipi mkuu?
Itabidi umshauri ende hospitali. Kijana, pite. Njoo, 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 njoo. Itabidi tukupeleke hospitali.
Sijani, acha ujinga nitafanya wewe.
Itabidi itabidi ende hospitali huyu.
Usishituke.
Vipi?
Vipi?
Na vipi? Nena hama. Mie Sefu na hama.
Sururu.
Ah.
Sasa wame kwa sababu gani wewe?
We unajua Sururu ulikula kiapo kwamba utahakikisha mpaka kijana wa maajabu tunamsambaratisha. Sasa wewe leo ukihama wategemea nani aje amuondoe yule sasa?
Wajua mimi yule kijana ni tesa.
Akutesa Sururu ndo wa udume. Ukisikia watu wanapindua nchi, watu wanafanya hivi, kuna mtu adui kafanywa hivi, watu wanapambana. Sururu ndo huo ndo urijali.
Wewe mwanamme utahama vipi wewe?
Mwanamume Sururu.
Na wakati wewe ni mwanamme.
Kwa hili bora niachiani nikuachieni mpambane nenyi kwa sababu mimi mpaka hospitali shalazwa.
Sikiliza. Wewe sasa niko umelazwa hospitali au sio? Kwa sababu sasa yenyewe tushapita mambo mingi ujue. Kwa kama nini tushirikiane tupambane nayo jamaa.
Hapa ushirikiano haupo tena, maana nishachoka na wewe ulikuja hospitali ukanitizama.
Sururu, hivi wafikiri yalokufika wewe unahisi ndo wetu? Wewe mimi mwenyewe unahisi yule kijana maajabu kanifanyia mangapi? Mambo mangapi mimi kijana maajabu anifanya? Lakini mbona naendelea kupambana naye? Ndugu yangu umeshamtimua kwa ajili ya kijana maajabu.
Hebu kwanza, hebu tulia kwanza, punguza munkari kwanza.
Sururu, hebu rudisha mizigo.
Hebu kwanza tulia.
Baba, peleka na uwapo. Maamuzi gani Sururu? Sasa sikiliza au sikilizeni. Yule kijana mpaka sasa hivi hatujajua akafika hatima gani, kwa sababu pale nyumbani kwake alikaa kijana wa maajabu, hatukumjua mle ndani kamfanya nini. Lakini wakumbuka ule mchongo yule kijana wa maajabu kampita naye yule.
Uhakika.
Sasa kama ni uhakika, je, tunajuaje kwamba yule mtoto wa watu au kijana wa watu yuko hali gani? Wewe unajua hali alionayo sasa hivi?
Baba hata sijui.
Kaenda kumfanya nini mnajua hivyo?
Sikiliza.
Sijui.
Sururu, yule sasa hivi tunatakiwa tuondoke tuendeni nyumbani kwake tukaangalie kijana yule kijana kafanywa nini au anaendelea nini. Hilo ndo la kufanya.
Allahu akbar. Tusende kwenda zinga marazi. Yashapita marazi tusende kwenda achomoa.
Sururu, sikiliza, hatuchomoi marazi wala hatutafuti marazi. Sisi ndo tunatibu marazi.
Kijana watu hatujui hali yake, twendeni hivi sasa hivi tukaangalie anaendeleaje, tujue alivyo. Sisi ndio masuuli.
Sababu
Boss.
Ama kama hili jambo hatuelichukua muda mkubwa, basi mende kwambia bora nende ama moja kwa moja, lakini kisu kimfika mfupa na haya mambo yashakuwa makubwa, twenze tuni.
wewe angalie kuhama, wewe angalia ile kijana watu, sisi ndio tulienda kumchukua pale. Na
Na ende tafuta pahali akahama. Mengoja neke rambo twenze tuni.
kijana hatujui koje.
Jikaze Sururu. Sururu bwana, mtoto wa kiume bwana, unahama hivi Sururu. Ushashinda wanakago kama timbwa.
Mimi sipigi hodi.
Mlango naogopa.
Karibuni vijana, niko huku.
Bosi vipi?
Eshi, habari zenu?
Fresh, mambo vipi?
Habari na mnakotoka huko?
Salama.
Hawajambo wazee huko?
Wajambo vipi na wewe?
Yuko fresh.
Karibuni mkae, nashukuru Mungu.
Kwa
Karibuni.
Kwani kuna makazi? Sururu. Kaa.
wewe mtu mzima ndo kae pale.
Tukae kwa vile ni mgonjwa itabidi tukae.
Dogo kachako.
Kwa pamoja.
Poleni na machoko ya safari.
Tukupe pole wewe. Tukupe pole wewe bwana mganga.
Vizuri hivyo ile pole mimi, lakini na nyewe kwa pole sote kwa sababu tumetoka safari ndefu.
Bwana mganga, wewe unakuwa pole kwa sababu tunakuja hapa kwanza kwanza yani pole, yani tunakuja hapa ume kibacha nini umaji yani.
Alafu ukiangalia sura yako tofauti
Hey.
Hivyo ndivyo kama Mungu.
na
Imara ile mambo ya kubeza kondolo hayapo. Kweli si kweli?
Nazi zangu nakuja nazo hadi
Wapi yani yeye mwenyewe nani?
Vijana, unajua vijana mmesababisha matatizo makubwa sana.
Bwana vipi? We hasa unaumwa na nini?
Unamwona nini?
Yaani vijana, mimi kiufupi mara zangu ni wasiwasi. Kwa sababu nakumbuka tukio la mwisho mimi nilikutana na kijana wa maajabu. Akanipokonya nguo. Katika kukutana naye akanitiisha, nikakimbilia kandani, porini kiufupi.
Baba ile juzi tulipotimua tukampitia yule nani dokta wa saikolojia.
Lakini la
Juzi.
kushangaza mimi najikuta nimo ndani mwangu. Sasa nashangaa sasa. Ilikuwaje tukio hili na ndio lilonitia mimi maradhi mpaka leo.
Kwa hiyo wewe ulijikuta baada ya kuoka kandani uko mwako. Ndio
Siali.
Niko mwangu.
kinachokutia. Kwa hiyo ndio kinachokutia wasiwasi.
Basi hakuna
kidogo hicho.
Sikiliza. Wewe si unakumbuka jinsi tumekaa pamoja huyu?
Mimi
Alipitishwa.
Sururu.
Ina maana alipitishwa huyu.
Sururu. Huyo alibeba na kijana maajabu.
mie.
Huyu alipitishwa na kijana maajabu, tumekaa pale.
Vipi dogo, unasema vipi?
Sasa vipi? Wewe hapa kwako mumu wako
Sababu
Sikiliza.
kakuleta kijana maajabu.
Kijana maajabu yule nilikutana naye kule.
Wewe kijana maajabu alipita ikiwa tumekaa mimi na Kasefu.
Haramu ya kuleta yeye. Kabisa yeye.
Tena mwajua tena huyu alifanya la maana baada alipongeuza ile kondoro asituchukulie pesa yetu, lakini twende kwama kama twemba pesa mwanzo.
Kwa hiyo wewe
Jamani, kijana maajabu kanipitisha kitu gani huko?
angetumia changa. Wewe ina maana vile kakubeba kupitisha pale kwa wewe humwe.
Mimi nakuja kumbuka nishakuwa ndani napata fahamu mimi nimo ndani.
Mimi nilijua umeomba lifti.
Mimi napata fahamu nimo ndani.
Sasa bwana, kama maradhi yako ni ya wasiwasi huo, bwana akakubeba, tazama, hebu subiri nimuonyeshe.
Ili uamini, angalia hiyo video.
Nimuonyeshe ili uamini. Usio kajifia hapo bure. Sururu, unaona alivyochukuliwa kijana huyu. Unaona? Anayo, unaona?
Huyo ni mie.
Wewe huoni ngendi ngai.
Na huyu ndio kijana maajabu anipitwa mie.
Hapa.
Huyo mendo aneni tesa na ndo aneni changanya akili nitakata kahama huyu.
Nashangaa walituonyesha makarama kibao.
Sasa sikiliza, usishangae. Huyu unaona Sururu, senye tunarudi kwake kwenda kumwangalia ni mgonjwa. Tutashangaa iko kwa sababu alikuwa hospitali. Leo asubuhi alikuwa hospitali. Na yeye mwenyewe kanijamisha sana huko mpaka nimeenda kwenye ofisi. Yaani jamaa hatari. Cha kufanya.
Ndio.
Je, wote endelea kupambana naye kuungana na sisi au tena ndo ushamuogopa bwana mganga?
Au utaleta vilinge vingine maana pengine vile vidogo.
Au utaleta mizimu mingine, vizimu vyako wa chumba.
Sasa vijana, sikilizeni niwaambie kitu.
Ehe. Ehe.
Mimi kama mimi nimejitolea kwa ajili ya kusaidia watu ambao wana matatizo. Na katika kijiji chenu mna matatizo makubwa sana ambayo kuwa yanachangiwa ni huyu kijana.
Sada.
Ngoja kiasi uende kwa sababu ulipata ule dawa watu.
Kakubeba. Wewe kaja na mpya.
Sasa unajua steringi haogopi kuingia ulingoni kwa kupigwa ngumi moja. Mimi bado sijaogopa, bado mimi niko na bidii.
Hujatishwa uzuri.
Haswa nilipoona na nyinyi vijana mna shikamano, na mimi itabidi niungane na nyinyi. Mimi nataka tu kitu kimoja.
Kwa sababu
Sasa nacho tusite story nyingi. Bwana, tuondokeni sote kwa pamoja. Kuna sehemu naamini yupo, na kwa sababu huyu ndugu ni mganga, leo tunamuua moja kwa moja.
Ondoeni wasiwasi kwa hilo.
Twenzetuni.
Ngoja kwanza usimwite nganga tena
Twenzetuni.
Wewe chenja.
Basi twendeni bwana.
Sasa vijana, kati mshanitoa wasiwasi, homa yangu shaniondokea.
Wasiwasi marazi.
Sasa tukapambane
Sasa barazi mjuka. Tena tusingekuja angekufa.
Ende kufa moja kwa moja.
sana tu sana tu.
Sasa leo kijana maajabu kafa.
Maana kankasema kankufa kanfufuliwa.
Sasa vijana wangu, niwaambie kitu kimoja. Unajua kuna mti sisi waganga ambapo kwa tukikutana na mauzauza tunapozidiwa inakuwa tumekufa.
Mti gani?
Huo mti hata nikikwambia jina hutoweza kuufahamu kwa sababu tunatumia majina yetu sisi waganga.
Lakini huku nyumbani yupo.
Nyumbani upo wala hauko mbali.
Basi tushike bondeni.
Sio tatizo kushuka bondeni.
Oh, sikia, mimi sina jamti, mimi bangi zangu ndo zinanitosha.
Sikiliza dogo. Sikiliza dogo, nikwambie kitu kimoja. Wacha ukaidi. Yule kijana hashughulishwi ni bangi kwa sababu yule mibangi yake nda chafya tu zinatoka bangi. Sasa atakarogaje kwa bangi?
Kibadi achokaidi mwanangu.
Oe.
Ule hachiziki kwa bangi.
Mie nasema hivi.
Mimi ndo nataka takezo bangi.
Huku tunakokwenda hatundizidisha marazi.
Barazi huku yataondoka.
Unajua mimi bwana mganga nimemuelewa.
Jamani, mimi nishalazwa mpaka hospitali.
Nani Sururu, bwana mganga mimi nimemuelewa. Kuna mti anasema tukiupata huo mti utatusaidia.
Iko vizuri.
Inawezekana ni kweli. Jamani, matibabu yetu sisi ni miti.
Sasa sikilizeni niwafahamishe matumizi yake.
Tukapata
Twendeni.
Sikilizeni niwafahamishe matumizi yake.
Kule kamgeuza mtoto mbuzi mnajua.
Kwa sababu tupeane maelekezo kabisa, tukifika penye huo mti hapana kugandaganda, tunachuma tunafanya maelekezo.
Tunafanyaje? Naam.
Sasa maelekezo yake ni haya hapa. Tukifika mti tunaung'oa, tukishoa tunakata vizizi, kila mmoja kizizi kimoja, anatia mdomoni, anatafuna. Shanifahamu eh? Sasa yule kijana yule atakapotokezea tu hasubutu kufanya lolote kwa lolote,
Hakuzuru. Ukishapata bwana mimi nataka hiyo.
Na kama
kwa lolote.
Wewe
sefanikiwa hiyo basi huna njama hata moja kunambia mimi nahama.
Poa bwana, twendeni.
Wasiwasi
Ashatereshwa
Twendeni.
sururu, sururu acha wasiwasi.
leo.
Hey.
Ili mimi imani mbele hapa matumaini vijana ili tutafanikiwa.
Twendeni vomeni po.
Sasa vijana, niliwaambia kama kuna mti huo ndo dawa tosha kumweza yule kijana. Sasa mti wenyewe ndo huo.
Ndio.
Ndo mti wenyewe ndo huu jamani.
Mtu umekaa kama wa maajabu kweli.
Hemu za kung'oa wewe mtu mzima, unaona una nguvu kama tembo wewe. Hemu ng'oa.
Kanzu iko wapi?
Silikuwa na kazi wewe?
Kazi iko wapi?
Kazi iko wapi?
Maajabu.
Sijiti.
Au iko chini ya mti?
Sio mjiti bwana.
Acheni kuogopa bwana.
Kwa hiyo kuja kuka.
Shati wapi Ela kukuja nayo hapa?
Shati yangu iko wapi?
Wewe umekuja kutuuza babu.
Haiwezekani mwanangu.
Wacha wasiwasi dogo, wewe kuja kuuza vipi matatizo mwe yataka yenyewe haya?
Shati yangu iko wapi sasa?
Au subiri, hebu tulia.
Amng'oa wewe.
Sikiliza, nilipokuja nimevuta bangi za kushiba.
Wewe sio unasema una bangi. Sasa ndo tuonyeshe unyangi.
Hawezi kunizingua.
Ha?
Ni wapi?
Vipi dogo?
Oya, mbona tunafua nguo? Mbona tunafua nguo?
Mgani nigamie mwenyewe bwana.
Huyo.
Haya.
Ni wapi?
Mwanangu mpaka wewe mganga afua nguo.
Wewe si umesema mganga babu wewe?
Mganga shatupiga. Mganga shatupiga.
Kweli nimewezwa, kweli nimewezwa.
Mganga. Mganga.
Kweli
Bwana mganga,
no.
umetuletea kutudhalilisha.
Hana uganga babu huyu.
Vijana sikilizeni, vijana sikilizeni. Huu ndo mtiti wa dawa.
Ni muone nyie huo nti muone.
Simu yangu ile.
Kwa subiri tumwakini.
Kanzu yangu tu.
Ihe ngoki bwana. Ihe
Afu ana suruali.
toboi.
Jino moja haitoshi.
Ona?
Ino moja ihemoi, ino moja.
Iya katomboi.
Ino moja hemoi.
Ona?
Yule kule, yule kule. Oya mwanangu, hapa kaliki, hapa kaliki, hapa kaliki.
Kanzu yangu, kanzu yangu, kanzu yangu.
Baadaye. Kwenda wapi?
Hebu tulia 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 tulia.
Kibadi
Hebu sikilizeni.
Kautulie.
Tulia.
We, kaa.
Kautulie kibadi, unaenda wapi?
Kaa. Sasa naomba munisikilize Sheikh zangu. Mwajua nyewe mnifuatilia?
Sie.
Tusamee.
Tusamehe, wajua tumekosea.
Naomba tusamee.
Hebu subirini kwanza. Mimi katika maisha yangu simfuatilii mtu. Na mimi ningependa nione kila mmoja aenda na maisha yake.
Ni kweli. Ni kweli.
Sina shida na nyie.
Mie msamaha wangu nataka unipe hiyo kanzu yangu tu. Sije sendi popote tena.
Na mimi msamaha wangu nataka unipe fulana yangu.
Suru nguo.
Haya, mimi kama hoya samehe basi.
Na wewe
Kwa wewe kushapata yako.
Mimi nipe plova yangu.
Hiyo.
Alhamdulillah kupata nguo yako.
Na mimi nipe plova yangu hiyo. Nipe faster babu.
Kuwa na heshima.
Mengo zangu mbili hizo.
Kuwa na heshima.
Sorry, samahani.
Mengo zangu mbili. Asante.
Ama jamani, kweli kijana hana ubaya. Sasa ilikuwa tena mkataka mganga nyie.
Mtakaponifuatilia mtajuta katika maisha yenu. Sina la zaidi.
Mimi kwanza leo
Sisi tunataka nguo zetu tu.
Hakuna habari yote, mimi nilijua tu kwamba sasa hivi we undani watoka. Ndio nikakusubiri hapa. Hakuna tatizo lolote ila tu ni ujumbe.
Kama upi?
Sheha, mimi nataka uzungumze na wanakijiji
Kwa sababu
waache kunifuatilia. Na namaanisha kitu kusema hivi.
asante. Ndio.
Itawagharimu sana.
Ndio.
Kwa sababu mie umri wote wanaoishi wao nimeshapita zamani, niko miaka mbele. Kwa hiyo sasa
Ndio.
hata kama wapanga njama, wapanga mbinu, wapanga mikakati ya kunifanyia mie jambo lolote ile, mimi najua.
Ndio. Ndio.
Na mwisho wake narejea wenyewe.
Ndio.
Ongea nao. Na wasipoendekeza ninachokiongea.
Ndio. Yule kijana yuna maneno mazima na sijui kama si malaika. Nitafanya kazi na watu wana vijiji.
Oho, assalamu alaikum shekha. Vipi hali?
Salama.
Kwema, za siku nyingi.
Nashukuru. Nzuri.
Upo lakini
Nipo.
Ndakuja
imekuwa vizuri kukuta
Naam. Matatizo gani?
hivi. Wanakijiji wako wakoje? Labda wajua kuna kijana huyu wao wanamuita sijui mtu wa maajabu sijui nini, lakini ni kijana wa kawaida.
Kwa sababu gani? Ndio. Ndio.
Wakoje mpaka ikawa mwogopa, yani katika kijiji sasa hivi tafrani tu, yani heleweki huyu wala huyu.
Wanaona tatizo wenyewe huyu kijana hawajamuona siku nyingi sana hapa, si mzaliwa wa hapa.
Sasa ndio,
Unaona? Nilikuwa mzaliwa wa hapa kama mie, basi alikuwa na matatizo.
lakini kila nikielekeza, yani wananiona kama sijui kama nimechanganyikiwa hivi nini.
Hiyo kazi na mimi mwenyewe sheha.
Uhakika nakubali,
Kwa hakika nitawaita wote wa kusini na kaskazini, nitakaa nao pale pamoja na watanielewa.
mwelezee, waambie kwamba yule ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida ambaye kwa kidogo wakati wake haujafika, na ndio maana ukamwona anafanya maajabu kama haya.
Sawa. Sawa na sawa. Kama maajabu. Sawa sawa.
Waambie wasimwogope, wamzoee, ni mtu wa kawaida.
Nitawaambia, nitawaelezea vijana wangu wote kike kiume.
Lakini basi jambo jingine, hapendi vitakuro tayari haya wanaofanyia yule kijana, inaonekana kwamba haridhiki, wanamfuatilia sana, ndio maana inatokea.
Naam. Naam. Ndio. Wataacha, nitawaelezea wataacha hiyo utakura nao mfanyia.
Haya, nakukubali.
Asante sana.
Haya haya, baadaye.
Karibu bwana. Karibu kwa chai bwana.
Haya.
Leo siku yake kijana. Leo siku yake kijana. Leo siku yake kijana. Leo siku yake kijana. Leo siku yake kijana.
Kijana wa maajabu.
Maajabu hapa ndani. Tunataka tumwangamize moja kwa moja.
Kashatutesa sana kijiji.
Tumepata mganga mpya leo.
Sikilize kwa makini.
Ehe.
Hilo la haramu hilo jitupori unalopiga ngoma hapo, mekishanifuata nyumbani.
Nakwambia vipi?
Kanambi hivi alivyonambia, msimpendelee sana kumfuatafuata.
Kwa nini tusimfuate?
Mtakalo kuja liona nikatazeni, munifuata sawa, hamkunifuata ngoma hiyo yenu peke yenu, mimi simo sheha sina endeleani kwa
Sikiliza sheha, tushachokana na hii hali sie.
Tena huwezi kutuambia
heri.
Sikilizani. Sheha ngojea, sikilizani jamani.
chochote ujue. Ehe.
Mtu nzima maisha yote huwajaa. Kwa hiyo huyu ana maneno mazuri na kanaona dunia mwanzo
Huyo naye huyo, huyo huyo naye
Tayari tena, tayari huko.
kushinda sie.
huyo naye huyo, ndo wale wale.
Kama tutakuwa wakaidi, ngojea, kama tutakuja kwa wakaidi, tutakalo kuja liona tusije kwenda kwa sheha tena.
Sururu achaoga sasa
Msinijie.
Huyu sheha yuko pamoja naye, huyu yuko
tumkomeshe kijana.
Sikiliza, huyu uko pamoja naye, kitambo cha
pamoja naye.
Jamaa sikizani
kuna uko pamoja naye.
Kama yu pamoja naye sheha, endelea mziki.
Au sio?
Huyo ndo wale wale,
Au
Kwa hiyo huyu kanaona jua mwanzo kushinda sie.
ndo wale wale hao. Baba we.
Kama hatumsikilizi sheha, vijana twendeni mzikini.
kama mimi niko pamoja nao nyinyi, endelea na ngoma zenu, mimi simo na msije
sasa tunaendelea. Oya, oya wanangu, sikieni, piga ngoma
Mwili wote huu,
nifuate nyumbani kwangu.
wanangu, uko pamoja naye.
mwili wote unaogopa kijana yule wewe.
Twendeni, twendeni.
Oya sikia.
Endeleani.
Vijana, endeleeni
Ah.
Yes, tunaendelea, tunamwachia.
kazi. Tunaendelea.
Leo siku yake kijana, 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 leo siku yake kijana.
Hapo japo naona kacheza ngoma huyo mganga yupi wapi mule na pia.
Ah, mganga wa ajabu anaweza katoka kwenye lodumu.
Ganga anaweza akafufuka hapa akaja juu yani.
Huyo mganga yenyewe.
Usijashanga kuja kwa ganga ndio huyu hapa, akaja akageuka sasa hivi hapa.
Mganga Sururu tulia.
Hayo mambo hayo na tulikuja kwako wewe yakakushinda. Yu wapi mganga ndo nikaulizia?
Sururu tulia wewe, sururu wewe na wasiwasi, sururu wewe
Sururu,
Yule sio
na
huyo
kama huyu.
wasiwasi.
mganga ndo mwalimu wake huyu. Nasikia huyo jamaa hatari.
Sururu wewe na wasiwasi.
Msiwe na wasiwasi.
Twendeni,
Kazi shakwenda kwa walimu,
Mbona moga sana huyu?
twendeni, twendeni.
mboga huyu.
Nasema leo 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 siku yake kijana, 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 leo siku yake kijana.
Mbona moga sana huyu?
Jamani,
Sikilizeni, msikilizeni, msikilizeni, msikilizeni.
Kwa mimi
Naam fundi.
Naam, naam, naam fundi, naam.
nimekuja na sasa hivi nataka mnifuate. Twendeni kule mkachukue mtu. Twendeni.
Una uhakika?
Nina uhakika, twendeni.
twendeni, shughuli si kama tupeleka.
Leo leo. Leo leo. Leo leo. Leo mwisho wake kijana. Leo leo.
Kijana,
Leo leo. Leo mwisho wake kijana. Leo leo. Leo mwisho wake kijana.
Upesi upesi, sisi tutachelewa.
Mdaga vipi usijeshindwa kama
Fanya fasta babu.
Ngoja nakuleteni hapa hapa.
usijeshindwa kama nilivyokuambia.
Nenda nenda baba, yani mimi na uchungu naye, mimi na
Haya, faster faster.
msije mkamkera, msije
uchungu naye.
Fasta babu.
mkamuudhi, msije mkamuudhi. Mganga hataki kasirani.
Mimi na uchungu naye. Kanileta hospitali siku ngapi?
Kisha sana wewe na hasira naye.
Kweli?
Fasta.
Maana atamweza kweli?
Inawezekana pengine atamweza.
Yasema katokea kama yako kwako wewe.
Oya, sija katoke kama ya huyo ujue.
Mimi bado ile kijana simuamini vizuri.
Hivyo sasa.
Lakini yule mganga anaonyesha kidogo.
Kweli kweli.
Kweli.
Lete. Weke
Tuliani.
Atakujeruka huyo.
Atayayuka huyo. Huyo ana udugu na barafu huyo.
Huko mbele hawezekani.
Haiwezekani, yule na barafu yule.